Ni kikosi cha wana Lunyasi, mnyama mkali mwituni, wakifanya mazoezi ya mwisho kuelekea mchezo wa kesho, mchezo ambao unaenda kuchezwa majira ya saa 12:30 za jioni katika uwanja wa Jamhuri mkoani Dodoma. Walima Zabibu Dodoma Jiji wataenda kuwakaribisha Simba Sports Club majira ya saa 12:30, na kama unavyotazama Simba wakifanya mazoezi ya mwisho kuelekea katika mchezo huo. Kama unavyomtazama Hussein Abel, golikipa wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, Ali Salim number 1 Tanzania 1, ambaye pia akiambatana na Gastin Okejefa. Kwa mbali kabisa namuona Musa Kamara Pimpini, namuona Valentino Noma, namuona Omari mchezaji ambaye amesajiliwa kutoka Mashujaa, lakini pia namuona kocha msaidizi Suleiman Ali Matola akiambatana na kocha mkuu Fadlu Davids, lakini pia namuona Debora Fernandez Mavambo akiwa sambamba kabisa na Fabrice Luamba Ngoma wakifanya mazoezi kuelekea katika mchezo huo wa kesho. Mchezo uliopita Simba waliweza kupata matokeo ya magoli 2-0 dhidi ya wana Lambalamba Azam Football Club, ambapo Simba wameweza kupata ushindi wa magoli hayo mawili, magoli ambayo yaliyofungwa na Christian Leonel Ateba raia wa Cameroon, lakini pia Fabrice Luamba Ngoma na pia akiambatana kwa kushinda mchezo huo. Simba mpaka hivi sasa inashika nafasi ya tatu huku akiwa na alama 9 na magoli ya kufungwa na kufunga pia wakiwa na magoli 9. Hawana goli hata moja ambalo walioweza kufungwa na timu kadha wa kadha katika Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo michezo yote ambayo waliocheza Simba mpaka hivi sasa imecheza michezo takriban michezo mitatu na michezo yote wakiwa wamepata ushindi. Mchezo wa kwanza walicheza na Tabora United, Simba waliweza kupata ushindi wa magoli 3-0 dhidi ya Tabora United. Mchezo wa pili Simba waliweza kupata ushindi dhidi ya Fountain Gate, Simba waliweza kupata ushindi huo wa magoli 4. Simba mchezo wake wa tatu alienda kucheza na Azam katika visiwa vya Zanzibari, goli la Christian Leonel Ateba na goli la Fabrice Luamba Ngoma. Mpaka hivi sasa kocha mkuu wa kikosi hiko cha Simba Fadlu Davids leo amezungumza na waandishi wa habari, amesema kwamba yuko tayari kwenda kuvaa Dodoma Jiji. Hali ya kikosi chake iko njema kweli kweli. Wachezaji ambao watakaokosekana katika mchezo huo ni Ayub Lakred ambaye aliweza kuumia katika pre-season huko nchini Misri. Lakini mbali tu na hivyo la Ayub Lakred kuumia, lakini pia Yusuf Kagoma aliweza kukosekana katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Azam, na mchezo mmoja huo ambao aliweza kukosa kwa Yusuf Kagoma. Kesho mchezo wake wa pili pia hatakuwepo kwenye kikosi hiko, yeye ataendelea na matibabu. Kagoma aliweza kupata majeraha katika mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika, waenda wakaribisha Al Ahli Tripoli kutoka pale nchini Libya. Simba wao wapo tayari kwenda kuwavaa Dodoma Jiji. Amesema kwamba kwa maandalizi ambayo walioweza kuyafanya katika uwanja wa mazoezi, mazoezi ya mwisho ambayo walioyafanya huku Dar es Salaam katika uwanja wao wa mazoezi Mo Simba Arena Bunju, na leo wamefanya mazoezi yao ya mwisho. Kadhalika kocha wa Dodoma Jiji Mecky Maxime amezungumza na waandishi wa habari kuelekea katika mchezo huo. Amesema kwamba wao hawana sababu yoyote ya kuogopa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Tunafahamu kwa ubora wao, tunafahamu kwa ukubwa wao, lakini hiyo hayo ndio sisi kwa kile ambacho tulichoweza kujifunza katika uwanja wa mazoezi kwenda kuwafanyia surprise katika uwanja wa mashindano. Mecky Maxime amemaliza kwa kusema kwamba sisi tumejiandaa vizuri, Simba hajapoteza hata mchezo mmoja wa ligi kuu, lakini sisi tupo tayari kwenda kuwaharibia ile programu yao ambayo walioweza kuiandaa katika uwanja wa mazoezi. Na waheshimu sana kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, wana wachezaji bora, wana wachezaji wa kimataifa na wachezaji waliokuwa na ubora ndani yake, lakini wachezaji waliokuwa nao Simba hawana utofauti mkubwa sana na wachezaji wa klabu yangu mimi ya Dodoma Jiji.
Kwa mbali kabisa namuona
Musa Kamara Pimpini, namuona Valentino Noma, namuona Omari mchezaji ambaye amesajiliwa kutoka Mashujaa, Lakini pia namuona kocha msaidizi Suleiman Ali Matola akiambatana na kocha mkuu Fadlu Davids, lakini pia namuona Debora Fernandez Mavambo akiwa sambamba kabisa na Fabrice Luamba Ngoma wakifanya mazoezi kuelekea katika mchezo huo wa kesho. Mchezo uliopita Simba waliweza kupata matokeo ya magoli 2-0 dhidi ya wana Lambalamba Azam Football Club, ambapo Simba wameweza kupata ushindi wa magoli hayo mawili, magoli ambayo yaliyofungwa na Christian Leonel Ateba raia wa Cameroon, lakini pia Fabrice Luamba Ngoma na pia akiambatana kwa kushinda mchezo huo. Simba mpaka hivi sasa inashika nafasi ya tatu huku akiwa na alama 9 na magoli ya kufungwa na kufunga pia wakiwa na magoli 9. Hawana goli hata moja ambalo walioweza kufungwa na timu kadha wa kadha katika ligi kuu Tanzania bara, ambapo michezo yote ambayo waliocheza Simba mpaka hivi sasa imecheza michezo takriban michezo mitatu na michezo yote wakiwa wamepata ushindi. Mchezo wa kwanza walicheza na Tabora United, Simba waliweza kupata ushindi wa magoli 3-0 dhidi ya Tabora United. Mchezo wa pili Simba waliweza kupata ushindi dhidi ya Fountain Gate, Simba waliweza kupata ushindi huo wa magoli 4. Simba mchezo wake wa tatu alienda kucheza na Azam katika visiwa vya Zanzibari, goli la Christian Leonel Ateba na goli la Fabrice Luamba Ngoma. Mpaka hivi sasa kocha mkuu wa kikosi hiko cha Simba Fadlu Davids leo amezungumza na waandishi wa habari, amesema kwamba yuko tayari kwenda kuvaa Dodoma Jiji. Hali ya kikosi chake iko njema kweli kweli. Wachezaji ambao watakaokosekana katika mchezo huo ni Ayub Lakred ambaye aliweza kuumia katika pre-season huko nchini Misri. Lakini mbali tu na hivyo la Ayub Lakred kuumia, lakini pia Yusuf Kagoma aliweza kukosekana katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Azam, na mchezo mmoja huo ambao aliweza kukosa kwa Yusuf Kagoma. Kesho mchezo wake wa pili pia hatakuwepo kwenye kikosi hiko, yeye ataendelea na matibabu. Kagoma aliweza kupata majeraha katika mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika, waenda wakaribisha Al Ahli Tripoli kutoka pale nchini Libya. Simba wao wapo tayari kwenda kuwavaa Dodoma Jiji. Amesema kwamba kwa maandalizi ambayo walioweza kuyafanya katika uwanja wa mazoezi, mazoezi ya mwisho ambayo walioyafanya huku Dar es Salaam katika uwanja wao wa mazoezi Mo Simba Arena Bunju, na leo wamefanya mazoezi yao ya mwisho. Kadhalika kocha wa Dodoma Jiji Mecky Maxime amezungumza na waandishi wa habari kuelekea katika mchezo huo. Amesema kwamba wao hawana sababu yoyote ya kuogopa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Tunafahamu kwa ubora wao, tunafahamu kwa ukubwa wao, lakini hiyo hayo ndio sisi kwa kile ambacho tulichoweza kujifunza katika uwanja wa mazoezi kwenda kuwafanyia surprise katika uwanja wa mashindano. Namuona Musa Kamara Pimpini, namuona Valentino Noma, namuona Omari mchezaji ambaye amesajiliwa kutoka Mashujaa, lakini pia namuona kocha msaidizi Suleiman Ali Matola akiambatana na kocha mkuu Fadlu Davids, lakini pia namuona Debora Fernandez Mavambo akiwa sambamba kabisa na Fabrice Luamba Ngoma wakifanya mazoezi kuelekea katika mchezo huo wa kesho. Mchezo uliopita Simba waliweza kupata matokeo ya magoli 2-0 dhidi ya wana Lambalamba Azam Football Club, ambapo Simba wameweza kupata ushindi wa magoli hayo mawili, magoli ambayo yaliyofungwa na Christian Leonel Ateba raia wa Cameroon, lakini pia Fabrice Luamba Ngoma na pia akiambatana kwa kushinda mchezo huo. Simba mpaka hivi sasa inashika nafasi ya tatu huku akiwa na alama 9 na magoli ya kufungwa na kufunga pia wakiwa na magoli 9. Hawana goli hata moja ambalo walioweza kufungwa na timu kadha wa kadha katika ligi kuu Tanzania bara, ambapo michezo yote ambayo waliocheza Simba mpaka hivi sasa imecheza michezo takriban michezo mitatu na michezo yote wakiwa wamepata ushindi. Mchezo wa kwanza walicheza na Tabora United, Simba waliweza kupata ushindi wa magoli 3-0 dhidi ya Tabora United. Mchezo wa pili Simba waliweza kupata ushindi dhidi ya Fountain Gate, Simba waliweza Kupata ushindi huo wa magoli 4. Simba mchezo wake wa tatu alienda kucheza na Azam katika visiwa vya Zanzibari, goli la Christian Leonel Ateba na goli la Fabrice Luamba Ngoma. Mpaka hivi sasa kocha mkuu wa kikosi hiko cha Simba Fadlu Davids leo amezungumza na waandishi wa habari, amesema kwamba yuko tayari kwenda kuvaa Dodoma Jiji. Hali ya kikosi chake iko njema kweli kweli. Wachezaji ambao watakaokosekana katika mchezo huo ni Ayub Lakred ambaye aliweza kuumia katika pre-season huko nchini Misri. Lakini mbali tu na hivyo la Ayub Lakred kuumia, lakini pia Yusuf Kagoma aliweza kukosekana katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Azam na mchezo mmoja huo ambao aliweza kukosa kwa Yusuf Kagoma. Kesho mchezo wake wa pili pia hatakuwepo kwenye kikosi hiko, yeye ataendelea na matibabu. Kagoma aliweza kupata majeraha katika mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika, waenda wakaribisha Al Ahli Tripoli kutoka pale nchini Libya. Simba wao wapo tayari kwenda kuwavaa Dodoma Jiji. Amesema kwamba kwa maandalizi ambayo walioweza kuyafanya katika uwanja wa mazoezi, mazoezi ya mwisho ambayo walioyafanya huku Dar es Salaam katika uwanja wao wa mazoezi Mo Simba Arena Bunju, na leo wamefanya mazoezi yao ya mwisho. Kadhalika kocha wa Dodoma Jiji Mecky Maxime amezungumza na waandishi wa habari kuelekea katika mchezo huo. Amesema kwamba wao hawana sababu yoyote ya kuogopa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Tunafahamu kwa ubora wao, tunafahamu kwa ukubwa wao, lakini hayo ndio sisi kwa kile ambacho tulichoweza kujifunza katika uwanja wa mazoezi kwenda kuwafanyia surprise katika uwanja wa mashindano. Mecky Maxime amemaliza kwa kusema kwamba sisi tumejiandaa vizuri. Simba hajapoteza hata mchezo mmoja wa ligi kuu, lakini sisi tupo tayari kwenda kuwaharibia ile programu yao ambayo walioweza kuiandaa katika uwanja wa mazoezi. Na waheshimu sana kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, wana wachezaji bora, wana wachezaji wa kimataifa na wachezaji waliokuwa na ubora ndani yake, lakini wachezaji waliokuwa nao Simba hawana utofauti mkubwa sana na wachezaji wa klabu yangu mimi ya Dodoma Jiji.